Yaani msanii anafanya show moja sold out. Show moja sold out. Watu wamejaa. Baada ya pale anachukua content anaziweka YouTube. Marubani baada ya kufanya mazoezi ya ndege wanakaa wanaonyeshana YouTube. Pap, wakagongana.
Watu wamekufa wanaongea.
Kuna kipindi
Sio watu ni, of course Alikiba amesababisha. Kwa nini niseme amesababisha? Alikiba amesababisha tatizo. Why?
Mwijaku, naomba ninukuu Alikiba alivyoandika kwenye caption yake. Ameshukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kufika kwenye show yake. Ameshukuru nchi ya Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo. Ina maana hao ndio watu ambao wamefika kwenye show yake.
Wanaishi wapi?
Wanaishi Marekani.
Basi.
Ina maana amekosa.
Sasa watu wewe mzungu nani? Angalia huyu anaanza kujidisvalue.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kila laheri, tumuombee sana Alikiba. Kwa alichokifanya ni kikubwa jamani.
Okay.
Tumuombee Alikiba alichokifanya. Yaani msanii anafanya show moja sold out. Show moja sold out. Watu wamejaa. Baada ya pale anachukua content anaziweka YouTube. Marubani baada ya kufanya mazoezi ya ndege wanakaa wanaonyeshana YouTube. Pap, wakagongana.
Watu wamekufa wanaongea.
kuna kipindi
Sio watu ni, of course Alikiba amesababisha. Kwa nini niseme amesababisha? Alikiba amesababisha tatizo. Why?
Mwijaku, naomba ninukuu Alikiba alivyoandika kwenye caption yake. Ameshukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kufika kwenye show yake. Ameshukuru nchi ya Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo. Ina maana hao ndio watu ambao wamefika kwenye show yake.
Wanaishi wapi?
Wanaishi Marekani.
Basi.
Ina maana amekosa
Sasa watu wewe mzungu nani? Angalia huyu anaanza kujidisvalue. Wewe wazungu ni nani? Wazungu kama wewe. Umeona wale watu ambao wana uraia wa Marekani, wanapiga kula wale Marekani. Wameacha shughuli zao wameenda kule. Waheshimu diaspora. Wale wanaishi maisha yao kwa Marekani, wanapiga kula, wanalipa kodi pale. Wamefunga shughuli zao wanakwenda kwenye show kubwa ya Alikiba. Mzungu huzi mzungu. Mzungu.
wa Marekani sasa.
Hao wazungu walikuwa kwenye ndege walikuwa wanaangalia show. Na kipi kimewakuta?
kuna
She, tumheshimuni Alikiba.
la mwisho Mwijaku. Kuna siku ambayo ulitumia nafasi yako ya kuweza kumwonea huruma sana Rayvanny, ni baada ya kupigwa faini, lakini pia sasa hivi ameachia ngoma na DiamondPlatnumz.
Kweli, kweli, kweli.
Wewe kwa upande wako umeisikia ngoma na unaonaje, na kitendo cha kufanya kazi na Diamond na ametoka Wasafi unaionaje pia?
Kwanza Mwambino alishaona anapotea kimziki. Mwambino ameona anapotea kimziki. Kila akitoa nyimbo inashushwa. Kila akitoa nyimbo inashushwa. Pona yake ni nani? Nimkimbilie Rayvanny. Ndio maana akamkimbilia Rayvanny ili apone. Na kweli alivyomkimbilia na Rayvanny, mnisikuficha Rayvanny, nikwambie wema wako utakuponza. Huyu nimwambie Rayvanny, wema wako unamponza. Wewe ni msanii mkubwa, sio kila mtu anayepotea kimziki umbebe. Sio kila mtu umbebe. Yule amekuja sawa. Kwa sababu Mwambino ukitoa nyimbo za Rayvanny, nyimbo zake zote anafanya zinashushwa, zina changamoto. Lakini wimbo huu aliotoa na Rayvanny umesikia una changamoto? Hauna changamoto. La kwanza, Rayvanny nimemsema sana. Unatukwaza sisi mashabiki zako. Kwa nini umbebe Mwambino wakati wake ushaisha? Kwani lazima umbebe? Sio lazima umbebe. Yeye umwache aendelee kusimama kuwa mwekezaji, lakini sio kwenye muziki. Muziki ushamshinda. Kiukweli Rayvanny kitendo alichokifanya akubali kama nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, na tunampa siku 3. Rayvanny wimbo aushushe. Au watu waidi hatofanya collab tena na ule Mwambino. Kwa sababu sisi tumeshampokea Rayvanny kama msanii mkubwa. Nyimbo nzuri tujakataa, yes, mule kambeba Mwambino. Sisi tunachokataa kwa nini ambebe hajambeba mtu yote mwingine? Wewe unafikiri Diamond mara ngapi anamuomba Marioo kufanya naye collab? Mara wao analinga. Kamuomba mara 9, anamuomba nani Marioo, naomba nifanye collab na wewe, naomba nifanye collab. Mimi nampenda Marioo, anampa ratiba, anambia mimi naye tutafanya mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 huo.
Kampa mwezi wa 12 huu, mwezi wa 12 mwakani. Ratiba Marioo imebana ratiba yake.
Mbona anasema amesha rekodi na nyinyi wamesha rekodi.
Hawajarekodi, wautoi kama wamerekodi. Ni maneno ya watu. Wewe unafanya mchezo, wewe unacheza na Marioo nini?
Baba Levo aliwahi kusema
Shehe huyu anaropoka, anajua kitu wewe. Mimi nakaa na Marioo ananiambia kwa ukubwa wa Marioo huwezi kumpata kiwepesi wepesi.
nyimbo ya
Muulize Ommy Dimpoz katumia muda gani kumpata Marioo kufanya naye collab, kufanya ile nyimbo jimbo lao lile mapiano. Katumia muda gani? Katumia mwaka mmoja na nusu kupata kukaa na Marioo, na katumia opportunity mteremko wa Marioo kusainiwa Yanga, ndio akaamua kusafiria upepo Ommy Dimpoz.
Mwijaku pia.
Kwa hiyo vipi bwana? Marioo ana ratiba ngumu hapa katikati soda, wewe mpigie Marioo kama atakupokea kwa wakati au mwambie tunataka tuonane. Huwezi kumpata. Yuko booked, yuko busy na makampuni kibao. Sasa ngapi utampata? Sasa nani Rayvanny anachojaribu ni hicho.
Ye msanii akifa anaenda anambeba, anafanya naye collab, anamrudisha. Sasa hivi kashamrudisha Mwambino. Hivi anaweza akatumia brand yangu ujanja ujanja? Ana huyu ndo anataka kusambaza pembejeo nchini, tenda ya nchi ya pembejeo, mbolea nini kabisa. Huyu ndio msambazaji wa tumbaku Mo Green Company Limited nje ya nchi. Anaweza akatumia brand yangu mtoto.
Okay, Mwijaku.
Wa degree mbili. Ngoja kwanza nimjibu wa degree mbili. Wa degree mbili. Na hii ni kampuni ambayo inatambulika, inalipa kodi. Mo Green Company Limited, Mo Green Entertainment. Hawa ndio wasambazaji wanaouza tumbaku nje ya nchi pekee, na ndio wasambazaji wa pembejeo. Nenda kwa wakulima wa korosho wanaijua Mo Green, wakulima wa pamba wanaijua Mo Green. Ndio mpambanaji pekee. Leo hajatumia brand yangu kiolela olela wewe.
Mwijaku, tusiende mbali sana. Juzi ndugu yetu alikuwa anasafiri Baba Levo. Na siku moja before yeye kusafiri kulikuwa na ile clip Kajala alipost, right?
Yeah.
Ilikuwa ya mama dada moja na mimba.
Tuongeeni vitu vya msingi bwana.
Sasa ikawa no, tunaenda.
Akasema wewe ndio ulirekodi ile video.
Hivyo tuongeeni vitu vya msingi.
No.
Nitakuja.
Weka clear kama aliandaa yeye.
Nataka nimweke, ngoja nimweke vizuri.
Yes, you have to
Mimi nina mtoto Morogoro wa pili. Nilimkataaga, nimemkubali. Mtoto wa kiume. Anaitwa Edmund. Yule mtoto nilizaa nikiwa Mzumbe University. Mama yake tulipishana zamani. Baada ya kupishana zamani ni kawaida. Mimi nilikuwa najitafuta, nilikuwa sijajipata. Kwa hiyo yeye alipokuwa anawaza njia nilikuwa natafuta sio sahihi, kwa sababu kauli yake iliyoniumiza ni kusema una degree afu unakwenda kuigiza. Hiyo kauli nikaa sikuipenda, nikamsusa ujauzito, nikamsusa mtoto. Lakini sasa hivi nikaamua kujimwenyewe, amejirudi baada ya kuona brand ni dudubwasha kubwa, baada ya kuona Mwijaku ni taasisi au ni brand inatumika sasa hivi kuinadi Tanzania. Umeona?
Kwa ile video ndo hiyo. Yani ile aliyoposti Kajala na
Yaani ile alopost Kajala ndo hii.
Acheni vitu vya kitoto bwana, tuongee vitu vya msingi hapa, tunazungumza vitu vya msingi.
Sasa ndio maana weka clear tu.
Acheni kuongea kuhusu takataka, tuongee vitu vya msingi. Swali lingine.
Swali lingine, leo tumekuona uko na Kamshange na kuna siku moja mlikuwa mnazunguka kwenye Fiesta na ukazungumzia kuhusiana na Kamshange na juu ya Harmonize. Kwa kuwa leo Kamshange yuko hapa, ulisema kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho niliwahi kuzungumza.
Ulizungumza Mwijaku, Kamshange yuko hapa.
Kamshange ni pesa, nakuja nisikize. Kamshange ni personal assistant wangu.
Sasa
Ni labda mngeniuliza, je, litakuja lile la Manara?
habari ya Mwijaku, habari
Hilo ndo swali.
Sasa wewe mbona kimbia maswali bwana?
Mwijaku
Hajawahi huyu Kamshange, she's very beautiful. Look at her.
Usikimbie maswali Mwijaku.
Ndio nakuja na mimi nakujibu sasa. Yeye kaniuliza na mimi nakujibu. Hii ndio jibu langu.
Ndio. Hajamaliza swali lakini.
Kashanimaliza, nishajua.
Maliza swali
sijalimaliza.
She's
bwana.
Ulizungumza kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB alikuwa kama
Alikuwa anatembea na Kamshange, sio alikuwa kama, alikuwa anatembea na Kamshange.
alikuwa anatembea na Kamshange. Ulizungumza kwa kauli yako na Kamshange kama
Sasa wewe tena una
Umemaliza?
nilisikia story kwamba alichukizwa na kauli yako ambayo
Umemaliza niongee?
Yes.
ulizungumza.
Kwanza alikuwa anatembea kweli?
Umemaliza? Umemaliza niongee?
Kamshange yuko hapa.
Haya, umemaliza ndio niongee sasa.
Nimemaliza.
Kamshange yuko hapa. She's very beautiful by the way.
Kamshange.
Ngoja nimalize, usiongee lolote.
Atazungumza.
Hawezi kuzungumza.
Kwa nini?
Inabidi
Mimi
Okay.
azungumze.
Sawa, sawa. Acha asizungumze.
huyu ni assistant.
Acha asizungumze.
She's beautiful. Hivi kwa kumtazama Kamshange, ngoja rudi nyuma wazoom kidogo. Kwa kumtazama Kamshange juu mpaka chini. Toa kidogo mic, sorry kidogo. Kwa zoom mic, kumtazama Kamshange juu mpaka chini.
Naweza katoka na Harmonize.
Waweza kumfananisha na takataka hizo?
Ah, no, okay, sawa.
Na kuuliza swali.
Kwa kauli yako Mwijaku ulizungumza.
Na mimi nakuja huyo kwa Kamshange, ukimwangalia kuanzia utosi, nywele ya milioni 6, koti kali, fulana kali, jeans kali, kiatu cha Gucci.
Bado simu.
Hebu muonyeshe simu, unatumia simu gani? Naomba utoe simu. Naomba tena simu unatumia.
Acha.
Kamshange. Hii hapa.
No, Mwijaku acha.
Macho matatu.
Mwijaku acha.
Unaweza ukafananisha na takataka. Huyu anaweza kutembea na watu wasiojitambua. She's very beautiful.
Shusha mic kidogo.
Ana mpenzi wake yuko Dubai. Ana mpenzi wake yuko Dubai. Kama kuna mtu alibahatika kupita hapa, labda Kamshange mdogo wake au kopi, lakini sio Kamshange ninamjua.
Sasa wewe kauli ulitoa.
Look at her Kamshange.
Sasa ulikuwa unaongea uongo.
Swali, uliwahi kusikia kauli yangu? Hapana, hajawahi kusikia.
Kamshange sema ukweli.
Hujawahi kusikia?
Nakuuliza, uliwahi kusikia?
Hujawahi kusikia Kamshange?
Hajawahi kusikia huyu hapa.
Kamshange ongea kweli.
Alisema kusema.
Hajawahi kusikia.
Tunaenda kuiweka ile.
Alisema kusema.
Hajawahi kusikia.
Tutaiweka ile interview.
Kamshange hapa hajawahi kuiona wala kuisikia.
Tutaiweka.
Hajawahi kuiona wala kusikia. Wewe umewahi kusikia? Hajawahi kusikia.
Ah, mimi nadhani tuzungumzie tu kuhusu Mo Green
Asante.
Nashukuru.
International.
Ameshathibitisha kwamba ni kweli alizungumza.
Twende swali lingine.
Ali nilikuwa na swali kusema kwamba kuhusu Harmonize na Kamshange.
Yaani yeye alisema interview Mwijaku, mimi nilikuwa nafanya na interview huyu hapa.
Tushamaliza. Tumeshamaliza.
Akasema yeye ndo alimshauri Kamshange aachane na Harmonize.
Nafikiri maswali yameisha. Kwa mabibi na mabwana, naomba niwashukuru waandishi. Kila laheri, tumuombee sana Alikiba. Kwa alichokifanya ni kikubwa jamani.
Okay.
Tumuombee Alikiba, alichokifanya ni kikubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.